Kwamba mtu anaweza akanena kwa lugha tukaiona ni lugha ya mbinguni kwa sababu hatuielewi, lakini sio Roho Mtakatifu. Moja ya karama ni kupambanua roho, kwamba huyu anayesema ni Roho wa Mungu. No, huyo sio. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema hivi, kama watu wananena alafu hakuna anayefasiri, ni bora kama wanyamanze hivi. Na tuombe ya kwamba sote tunaonena kwa lugha, ama wote wanaonena kwa lugha wanene kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Hebu wewe fikiria kama mimi hapa tuwe tunaongoza ibada alafu mimi nikae pale tu nanena sasa nanena. Nyie si nani atakuja kunizuia hapa? Si nitaenda nyumba, si ndio? Mimi ndio natakiwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu sasa ananipa.
Kwani Roho Mtakatifu anaongea Kiswahili?
Haleluya. Makofi kwake. Roho Mtakatifu anaongea lugha yoyote ile ya mwanadamu. Anaongea kanisa mengi, huduma nyingi, ukiona wale ambao wanakaa makanisani kwa ajili ya maombezi ni wanawake, si kweli? Ndio wengi. Biblia inatukumbusha kuhusu Ana pia, ambaye alidumu miaka mingi katika hekalu, karibu miaka 50 ndani ya hekalu. Alianza akiwa na 30, akamaliza akiwa na 84. Unaweza na wewe bado una miaka 25 tu, ukamwambia Mungu, nipe miaka 50 ambayo nitakuwa kwenye hekalu lako. Alafu Mungu akaangalia maisha yako mengine yote kwa sababu ya kitu hicho ambacho umemwambia Bwana. Oh, haleluya. Kwa hivyo hizo ndizo njia tatu tunaweza tukapokea karama. Sulemani aliomba hekima. Aliomba nini? Alafu akapewa yote ambayo alikuwa anahitaji yaliyosalia. Kipengele kingine kuhusu kunena, baada ya kuangalia ni jinsi gani ninaweza kupokea kunena kwa lugha, ninaomba tuangalie faida. Ni faida gani zinaendana na kunena kwa lugha ambazo zinafuatana na kunena kwa lugha? Haleluya. Faida ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kuomba kwa lugha. Faida ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kuomba kwa lugha. Hebu naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 2. Na msomaji mwingine afungue Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Kwa hivi faida ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kuomba kwa lugha.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Haleluya. Biblia inasema yeye anayenena kwa lugha anasema na nani? Anasema na Mungu. Roho yako inaongea na roho ya Mungu. Oh, haleluya. Kwa hivi Ikiwa umepewa neema ya karama hiyo, unaweza kuomba, unaweza ukaongea na Mungu, ukamwambia mahitaji yako, na watu wengine wasijue hata unaomba nini. Na ina nguvu zaidi ikiwa hata unawaombea watu wengine wapokee ponyaji, lakini kwa kunena. Haleluya. Naomba tusome pia Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Oh, haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Biblia inaposema hatujui kuomba, ina maana ya kwamba hatuombi katika mapenzi ya Mungu. Kwa hivi, mtu anayenena kwa lugha, Roho Mtakatifu anayejua hitaji la mtu huyo, anajua nia ya mtu huyo, anajua mtu huyo anataka nini. Kwa hivi anampeleka kwenye lugha ya mbinguni ili aweze kuongea na Baba yake, nia ya moyo wake, hitaji la moyo wake. Kwa hivi Roho Mtakatifu atabadilisha maombi yako, utumie lugha ya mbinguni ili akusaidie uweze kuongea na Mungu moja kwa moja, ukitamka hitaji la moyo wako, hitaji la maisha yako, na pasipo wewe kujua. Unapoanza tu kuomba utatamka 1, 2, 3. Baada ya dakika 5 Roho Mtakatifu atakuchukua katika lugha ya mbinguni, na yale ambayo ungetamani kumwambia Baba utaanza kuyatamka kwa lugha ambayo kuzimu haiwezi ikazuia, mapepo hayawezi kuzuia, roho za giza haziwezi kuzuia hayo maombi, kwa sababu hiyo lugha shetani haisikii. Mara nyingi maombi yetu yanazuiliwa. Maombi katika lugha ya mbinguni hayazuiliwi. Oh, haleluya. Unaongea na Mungu sirini. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tunapoomba tusipayuke payuke. Tusifanyeje? Tusipayuke. Lakini tuingie wapi? Tuingie? Unadhani chumba ni nini? Uliwahi kufikiria chumba ni nini? Oh, haleluya. Sio tu swala la kwenda mlimani ama mahali pasipo na watu. Unaweza ukawa kati ya watu kama hivi tulivyo, lakini uko chumbani, uko rohoni. Oh, haleluya. Hakuna atakayeelewa unacho. Uko sirini, uko chumbani. Ingia katika roho, ingia katika kunena. Ufunuo 3:20.
Ufunuo 3:20. Tazama nasimama malangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu
Oh, haleluya.
cha enzi.
Amina, inatosha. Naomba niseme hivi ya kwamba moja ya sifa ya Mungu, yeye kuwa Mungu, moja ya sifa yake ni kwamba anapatikana mahali pote. Ili Mungu awe Mungu, anapatikana mahali. Oh, haleluya. Ili Mungu awe Mungu, kwa Kiingereza wanasema ni omnipresence. Anapatikana mahali. Amina. Hakika kwa maana ya makao, Mungu alipoumba dunia aliumba kwa ajili ya mwanadamu. Aliumba kwa ajili ya mwanadamu. Na akaumba zinaitwa mbingu za mbingu kwa ajili yake. Kama isingekuwa dhambi, tusingekuwa tunaongelea Yerusalemu mpya na mbingu mpya. No. Kama isingekuwepo dhambi, dunia hii ingeendelea kuwa inamilikiwa na mwanadamu milele. Dunia hii inaondolewa kwa sababu mwanadamu alimkaribisha shetani. Oh, haleluya. Ili uweze kuwa kwenye patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa mbinguni, uongee na Bwana, unahitaji kunena. Unahitaji kunena. Kwa Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ama niliposema kunena kwa lugha, moja ya kunena kwa lugha ni kwamba Roho Mtakatifu sasa anamchukua mtu ambaye anakuwa anahubiri au anatoa huduma, yeye ndiye anayetamka. Maana yake yuko ndani, si kweli? Haleluya. Ama huwezi ukaongea na Mungu ambaye yuko Kigoma. Wewe ukiwa mwanadamu kweli, mtu yuko Kigoma atasikia? Hapo chama tu hasikii. Sasa je, ambapo wanasayansi wakipima kutoka sayari ya dunia wakienda labda mpaka jua lilipo ni zaidi ya maili sijui milioni na milioni, na Mungu yuko zaidi ya hapo. Umbali wake hakuna ameweza kupima. Mbingu za mbingu. Kwa hivi kufika mbingu za mbingu unakwenda kwa kunena. Oh, haleluya. Ni kama Bwana anakuwa ameivuta roho yako, ama ivute roho yako, ama yeye anashuka ndani ili aseme na wewe, ili aongee na wewe, ili akusikilize. Kwa hivyo huwezi kusema nina ujasiri wa kuingia patakatifu pa Bwana ikiwa hiyo nguvu ya Roho wa Kristo hauna. Imeandikwa Yesu Kristo. Tunaweza tukaandika Mungu yuko hapa. Tunaweza kuandika Mungu yuko hapa. Yesu Kristo ni Mungu, sio Mungu? Haleluya. Tunaweza tukasema hii ni nyumba ya Mungu ikiwa ndani yetu yupo Roho anayeongea, yupo Roho anayenena. Faida nyingine ni kujua siri za Mungu, kujua siri za Mungu, kujua siri za Mungu. Wakorinto wa kwanza 2:11 na Waefeso 1:17. Kujua siri za Mungu. Kama kunena ni kuongea na Mungu, si tumeona kunena ni kuongea na Mungu. Roho ya mtu aliyemwamini Yesu inaongea na roho ya Mungu. Kunena ni kuongea na Mungu. Mungu huwapa siri zake wale ambao anaongea nao. Mungu huwaambia siri wanadamu ambao anaongea nao, na Mungu huongea nao kwa lugha za mbinguni, kwa kunena kwa lugha. Biblia inasema
Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
haleluya, na umeandika bila shaka Waefeso 1:17. Kwa hivi Mungu akitaka kuwapa wanadamu siri yake, kesho itakuwa nini, baada ya mwaka mmoja itakuwa nini, ataongea nao. Na tumeona ya kwamba kunena ni kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia faida za kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha hutumika katika Injili ama katika kuhubiri. Kunena kwa lugha hutumika katika kuhubiri. Labda niseme haya yote nayo yatamka. Hebu vile vitabu vitatu lakini sura ni 4, uzisome tena na tena, kwa maana ya Korinto wa kwanza 12 yote kabisa, 14 yote kabisa, halafu Waefeso 4 yote na Warumi 12 yote. Kwa hivyo nitatamka faida chache za kunena, lakini ukisoma hivi vitabu, yani wewe mwenyewe unaanza kuorodhesha na utaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akabadilisha maisha yako na ukapata tahamu ya kumwambia Bwana, ninaomba karama hii, ninaomba karama hii. Unajua hata madhehebu ya Pentecost kuanza kwake in the Americas, Ulaya, kuanza kwake kwamba tuwe na kanisa la Kipentecost, kitu kikubwa ni kunena. Hii miujiza, uponyaji na nini, sawa, vinatokea madhehebu yote, lakini unaposema Pentecostal maana yake kunena kwa lugha. Ndio maana Paulo anasema katika mstari wa 5 wa Korinto 14 ya kwamba angetaka wote tuweze kunena kwa lugha. Kwa hivyo omba. Oh, haleluya. Fausta akauliza swali, vipi unaweza kuigilizia? Unamwona mwenzako ana amina. Okay. Sio kitu kizuri, lakini kama unafanya hivyo unajikuta umeshafanya hivyo. Sio kwamba akili nasema sasa nianze 1 2 3, akirudia na mimi narudi.
Sinaona kuna hata kwenye ibada nyingine watu wanaweza kusema haya, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Si kweli eh? Eh? Anza kunena, anza kunena. Haitakiwi kuwa hivyo. Oh, haleluya. Haitakiwi kuwa hivyo. Basi naomba niishi hapa na tuulize maswali kuhusu kunena kwa lugha. Kipindi kijacho tutajifunza karama nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa na swali langu, je, mtu anaweza kunena kwa lugha wakati wote? Mtu anaweza akanena kwa lugha kwa wakati wote?
Swali, je, mtu anaweza akanena kwa lugha wakati wote ama wakati wowote? Okay, nijibu tu ya kwamba mtu anaweza akanena kwa lugha wakati wowote, kwa muda mrefu, popote pale, ukiwa kwenye treni, ukiwa kwenye basi, Boko Kariakoo, Dar es Salaam, waweza kunena. Ukiwa unalima shamba waweza kunena. Ukiwa unavua samaki huko baharini waweza kunena. Oh, haleluya. Ngoja nikwambie, inawezekana ukiwa kazini ukaingia kwenye maombi ukasema kabla sijaanza kazi niingie kwenye maombi. Au umekishaanza kazi kwa kuna kitu unasema ngoja niombee kwa ajili ya mahala hapa ninapofanya kazi ama ninapofanya biashara, si ndio eh? Roho mwenyewe anaamua sasa kukutoa kwenye lugha ya kawaida, anakupeleka kwenye kunena, kwa sababu anajua nia yako, anajua unataka kuombea nini, na ili kitimie anataka uongee na Mungu moja kwa moja. Inaweza ukawa kwenye meli na kuna roho za ajali, majini ametumwa kuzamisha hiyo meli, ukajisikia tu kwamba omba, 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 mko mnaenda tu vizuri, omba, omba. Ukishaanza kuomba, Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye lugha ya mbinguni, ili watu wengine wasisikie hata unaomba nini ama unazuia nini. Oh, haleluya. Popote pale. Sijui kama nimejibu swali lako. Amina. Karibu Janet. Amina.
Nilitaka niulize swali kuhusu neno. Kwani Roho Mtakatifu anaongea Kiswahili?
Haleluya. Makofi kwake. Roho Mtakatifu anaongea lugha yoyote ile ya mwanadamu. Anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, anaongea Kiha, anaongea Kinyamwezi, anaongea lugha yoyote ile.
Amina. Nimekuelewa. Nimekuelewa, lakini labda niulize tena.
Ndiyo.
Umesema anaongea Kiswahili.
Nitatoa andiko. Uliza tena.
Asante. Kuna Roho Mtakatifu anaweza, yani Roho Mtakatifu akakuingia hapo ukaanza kulia, ni Roho Mtakatifu huyo?
Ukaanza kulia. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuanze kwanza hii. Anaweza kuongea Kiswahili? Nimekupata. Nimesema hivi. Ngoja kwanza niwaambie, mimi mwenyewe huwa kuna wakati najua kuna dakika fulani sikuwa mimi. Niwaambie sasa. Kuna dakika fulani sikuwa mimi mwenyewe, huwa najua. Lakini wewe unanisikiza naongea Kiswahili. Ila najua kuna muda fulani inakuwa sio. Ndio maana unaweza kuwa unaongea neno tu dogo lakini ikawa kuna shida.
Sasa huyo ni Roho Mtakatifu anaongea Kiswahili. Haleluya. Sasa ili ujue Roho Mtakatifu anaongea Kiha ama Kinyamwezi, soma Matendo ya Mitume. Tulishasoma jamani. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, wa 5, wa 6. Yeye anajua lugha zote. Ngoja nikwambie, hizi lugha zote zimetoka kwa Mungu. Sawa? Yeye ndiye aliyeumba watu wa mataifa yote, watu wa makabila yote. Na ndio maana mbinguni tutakuwepo hivi hivi, watu wa makabila yote. Na ukisema makabila yote manake lugha zote zitakuwepo mbinguni. Hebu wewe fikiria, wewe ukienda kule Msumbiji, wao wanamuomba Mungu si Kingoni au Kiingereza, si ndio? Sasa Mungu anasikia? Labda tujiulize hivyo, si ndio eh? Kuna ukienda vijijini watu wanafanya ibada kwa Kiha, wanafanya ibada kwa Kichaga, si kweli? Sina maana Roho Mtakatifu anasikia. Haleluya. Eti Janet anasikia Roho Mtakatifu. Haleluya. Sawa, sasa nani amewahi kuwa na furaha alafu akalia? Umewahi kuwa na furaha ukalia? Sasa nimesema hivi, katika kufikiri kwa kawaida kwa mwanadamu ni hivi, kabla mtu hajaanza kunena maneno yale yale kwa haraka ama wakati fulani kwa kigugumizi, nimesema hivi, ile ni moja ya ishara ya furaha aliyo nayo mbele za nani? Kwa hivi kulia, ama analia kwa sababu ya furaha ama kwa huzuni, kwa sababu Mungu anaweza akawa anamwambia mtu huyu haponi, si kweli? Mtu huyu haponi. Mtu huyu nitamwadhibu. Mara nyingi machozi huwa ni ya mambo mema, huwa ni ya furaha. Machache ni ya kile ambacho Bwana amemwambia mtu kuhusu labda mtu mwingine, ya kwamba kitatokea kitu ambacho wanadamu wakisikia watahuzunika. Kwa hivyo na yeye kama mwanadamu mwenye mwili atalia. Oh, haleluya. Karibu. Sasa ni mlezi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani askofu, mimi naomba kuuliza hapo hapo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Je, mtu ambaye ananena kwa Roho Mtakatifu halafu nikawa ninamuona njia zake sio nzuri, labda ni muongo, labda yani mambo yake sio mazuri kwa wastani, yani ushuhuda wake sio mzuri. Je, ni Roho Mtakatifu kweli huyo?
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 9. Anza kusoma hapo. Umefika wapi wewe?
Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shabaha iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu.
Inatosha. Haleluya. Soma Wakorinto wa pili sura ya 11. Hebu anza mstari wa 9 tuone.
Biblia inasema, nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu. Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Kama vile Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni roho, si ndio? Shetani ni malaika, ndio ama sio? Tunajua kwamba shetani ni malaika na alikuwa kerubi, na alipotupwa chini alitupwa pamoja na theluthi moja ya malaika. Tunajua hivyo. Kama tunajua hivyo, ni kwamba mtu anaweza akanena kwa lugha tukaiona ni lugha ya mbinguni kwa sababu hatuielewi, lakini sio Roho Mtakatifu. Sio Roho. Ndio maana moja ya karama ni kufasiri lugha na nyingine ya karama ni kupambanua roho. Moja ya karama ni kufasiri lugha na moja ya karama ni kupambanua roho, kwamba huyu anayesema ni roho wa Mungu. No, huyu sio. Tunaelewana? Kwa sababu mtu anaweza akatumiwa na akasema lugha kama za mbinguni. Ni lugha, ndio maana zinaitwa lugha za malaika. Hata mashetani wanaitwa mashetani kwa sababu waliasi. Kabla ya hapo jina lao lilikuwa nini? Mungu hakuumba mashetani, Mungu aliumba malaika. Sasa mashetani, mapepo, sijui majini, maana majini ni mapepo yanayojibadilisha, yanazungumza lugha. Mungu hakumnyang'anya shetani chochote, hakumnyang'anya lugha, hakumnyang'anya mamlaka, hakumnyang'anya chochote. Alichofanya ni kumtoa patakatifu pa mbinguni na kumshusha. Lakini shetani alikuja vile alivyokuwa mbinguni. Ndio maana ana nguvu na ndio maana anasumbua na anajua kila kitu. Sasa huyu mtu ambaye ni mchafu, alafu oh, haleluya. Ndio maana Paulo anasema hivi, kama watu wananena alafu hakuna anayefasiri, ni bora kama wanyamanze hivi. Kama tutakuwa tunanena kila wakati alafu hakuna ujumbe wa kusema Bwana asema, okay, basi Mungu atakuwa anawatumia hao watu kuwajenga, ni wao na Mungu wao. Ndio maana sasa hapa mimi nitamani mtu mmoja aseme mimi na wewe unaomba karama za Roho? Mimi namuomba Mungu kupambanua roho. Au mwingine aseme mimi naomba kufasiri lugha. Maana kuna mtu anakuwa ananena alafu anacharanga. Si niwahi kuwaonyesha. Hivi afanya hivi, maua si maua, rozi si rozi, sisi. Anacharanga, anarudia humo humo. Na imeshatokea mmoja alinipa, nilipompata mwingine anayefasiri, akasema huyu hapana huyu. Haleluya. Yaani sikia, Mungu kweli alianza, yani alianza kwa neno la Mungu. Kwa hiyo unaona kama ni Mungu, alafu baadaye akaleta ya kwake sasa.
Anajifanya kama malaika. Kwa hiyo Mungu hawezi kumtumia mtu mchafu. Na tuombe ya kwamba sote tunaonena kwa lugha, ama wote wanaonena kwa lugha wanene kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Sasa tupate na watu wa kupambanua roho. Unajua nyie mnataka hata askofu ndio anapambanua roho. Mimi kuna kitu kingine Mungu amenipa. Ukija sasa tukaanza kuongea unaniambia uongo. Huo uongo amwache. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa vyote, si ndio? Haiwezekani. Wewe ni nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante askofu kwa somo zuri. Mimi nilikuwa nataka niongezee kwenye swali la Mama Elisa hapo. Sasa ikatokea katika ibada mtu yuko ananena kwa lugha na umesema shetani pia ni roho, akawa ananena kwa upande wa pili. Sasa kama wewe kuhani una hiyo karama ya kupambanua lugha, unaruhusiwa kumstopisha huyo mtu au unamwacha tu aendelee mpaka atakapotaka yeye mwenyewe?
Kinachotokea mimi ambacho Bwana amenipa ni ile kwamba sio nitaanza kutafsiri, ila Mungu atasema na mimi kwamba kemea hiyo roho, vunja hiyo roho, kwa itapigwa tu. Haleluya. Kwa unaweza kushangaa, mbona amekuwa mkali? No, natakiwa ikemewe. Amina. Na mara nyingi wanaokuwa ni watu wa Injili, wachungaji, maaskofu, hawapewi kufasiri. Ngoja nikwambie, hata kama umepewa wakati uko na miaka 15, 20, 25, ukishaanza kuchukua nafasi nyingine, Bwana anaisitisha hiyo, anakuongezea nyingine. Ndivyo ilivyo. Hebu wewe fikiria kama mimi hapa tuwe tunaongoza ibada, afu mimi nikae pale tu nanena sasa nanena. Nyie si nani atakuja kunizuia hapa? Si mtaenda nyumba, si ndio? Mimi natakiwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu sasa ananipa. Tukiwa kwenye ibada hapa, alafu Mungu asema mimi nianze kunena kwa saa moja. Kwa sababu hakuna anayeweza hata kuniwekea mkono, kwa sababu wewe uko chini yangu. Kwa hiyo unavyozidi kupanda hivi, kuna vitu Mungu anafanyaje? Ni kama vile koki anafungua afu anafanyaje? Ndivyo hivyo. Swali jingine. Au yani hata kwenye experience hizo zote popote pale, hata kama tunaomba ujazo wa Roho na nini na nini, yeye mwenyewe anayewaombea yeye atabaki tu anafanyaje? Bwana anaendelea kutenda kazi huku, lakini yeye atamwacha katika hali ambayo ataweza kuwahudumia wengine. Akitamka neno la kunena ni sekunde tu 20 30. Karibu.
Asante baba kwa somo zuri.
Alinichekesha. Ngoja nipe mfano mmoja. Simon Bikatago. Unajua Simon Bikatago amekulia kwenye vyumba vya maombi. Vyumba vya maombi. Sasa siku moja tulienda kuomba mahala fulani hivi, kusikokuwa na watu. Akaambia, Bishop, siku hizi mbona nanena tu dakika mbili? Nikamwambia, wewe ushafika mahala fulani, wewe unataka uwe kama nani? Unataka huwezi kuwa kama wale wana maombi wa kwenye vyumba.
Asante. Ndio ambacho nilikuwa nataka labda baba uzidi kunifafanulia, yani bado sijaelewa.
Amina.
Nitolee mfano kwa mimi, wengine tumekulia kwenye madhehebu mengine, umeona misingi ambayo tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa kunena kwa lugha ni kwa kila mmoja, sio kwa mtu mmoja. Umeona, tulikuwa tunafundishwa kunena kwa lugha ni kwa kila Mkristo. Ukishamwamini Mungu Ukishamwamini Kristo lazima uombe tena karama nyingine ya kunena kwa lugha, kwa sababu nitakusaidia kuomba zaidi na zaidi. So hapa ulipokuzungumza kwamba unapotoka stage nyingine kwenda stage nyingine, kuna kitu Mungu kama anakisitisha. Na hapa sasa nilikuwa nasoma kwa huyo Petro na kama anasisitiza, kama anaomba kwamba wote. Sasa nilikuwa najiuliza sasa kwa nini Mungu anaamua kitu kingine akisitishe alafu tuendelee na kitu kingine? So kama kuna vitu vingine vinaweza vikaleta nani.
Haleluya. Moja, kwanza sijasema kwamba ukiwa kwenye level fulani hauneni kwa lugha. Sijui kama tumeelewana. Sina maana hiyo. Nina maana kuna huduma ambazo zinabadilishwa. Zinafanyaje? Zinabadilishwa. Na hata kunena kwenyewe kutaendelea kunena, lakini hautanena kama wengine hawa. Ndio mimi nimetoa mfano, fikiria tukiwa kwenye ibada alafu nianze kunena kwa masaa mawili, ibada itaendelea kweli? Itaendelea. Kwa hivyo Roho ataruhusu sekunde 30, dakika moja basi. Ila nikiwa peke yangu sasa, haleluya, nikiwa peke yangu hapo, nipo peke yangu, atanipeleka muda ambao anataka yeye. Oh, haleluya. Na nikasema pia, ili kujenga mwili wa Kristo, muumini anaweza akawa ananena, mwana maombi ananena, lakini Bwana hatampa kufasiri yule ambaye amekalia kiti kile. Kama itakuwa sio roho ya Bwana, Bwana atamwambia kemea hiyo, futa hiyo roho itoke ndani ya huyo mtu. Lakini Bwana atampa mtu mwingine kuweza kufasiri yale ambayo mtu mwingine alikuwa ananena. Oh, haleluya. Nadhani mmewahi kuona hivi. Yapasa ianze kutokea kwetu. Hapa hatuna mtu anaye fasiri ama anayepambanua. Na ni hivi ili itokee, huyu atanena alafu huyu mwingine aanze kutamka, anafasiri kile ambacho mtu mwingine amefanyaje? Ametamka. Ama huyu ataandika kwa peni na huyu ataandika kwa lugha inayoeleweka. Inatupasa wote tunene kwa lugha, na Paulo anasema kila mtu anene kwa lugha. Kumbuka nimesema kuna aina za kunena. Usitoke hapo pia, si ndio? Kwa hivyo kuna mtu aliyepewa kunena kwa ajili yake mwenyewe, yaani hata siku moja hatakuwa na ujumbe kwa kanisa. Haleluya. Kuna mtu amepewa kunena kwa ajili yake, mwingine ananena kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo huyu mmoja ni ishara, maana ni yeye mwenyewe. Huyu mmoja ni ishara, huyu mwingine ni huduma. Sasa Bwana huwapa wengine ishara, akawapa wengine huduma kwa ajili ya watu wengine. Lakini nimesema mwingine ambao wengi sasa ni injili, wanapokuwa kwenye injili ni lugha ile ile, alafu Roho mwenyewe ndio anatamka maneno. Si kama tumeelewa? Karibu. Ndio.
Ulifundisha ukasema kwamba karama za Roho Mtakatifu ni zawadi na ni kitu ambacho mtu anaweza akaomba akapewa pia. Mimi nilikuwa naomba unisaidie. Na aina hizi za karama ziko 18. Je, mshirika ambaye hana hata moja anaweza kumuona Mungu?
Oh, haleluya. Je, mshirika ambaye hana hata moja anaweza kumwona Mungu? Jibu ni ndio. Ni ndio, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anawapa watu kama apendavyo. Cha muhimu ni kwamba uwe na Roho Mtakatifu. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake umebatizwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema usipobatizwa kwa maji na kwa Roho huwezi kumwona Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi kuishi maisha matakatifu ya kutokutenda dhambi. Haleluya. Karama sasa, tukipewa karama hasa ni kwa ajili ya watu wengi. Yaani kama umepewa zawadi, Roho Mtakatifu hataki iwe ni kwa faida yako, unapewa kwa ajili ya watu wengine. Na yule ambaye atakuwa tayari kuwatumikia wengine, Mungu atampa na kumpa na kumpa. Haleluya. Amen. Karibu Makule, Dada Felista Gervas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante askofu wetu kwa mafundisho yako mazuri kuhusu Roho Mtakatifu. Yawezekana hata wengine walikuwa hawajui habari za Roho Mtakatifu. Basi ambalo mimi nataka unifahamishe zaidi ni kwamba hapa umetufundisha na kweli wote tumepokea na tutanena kwa lugha. Haijalishi kwamba mtu yuko namna gani, haijalishi mtu yukoje, inawezekana alitengeneza na Mungu. Mungu yeye humgawia mtu kulingana na jinsi alivyojiandaa. Lakini nisaidie neno hili moja kwamba limeandikwa kwamba zijaribuni hizi roho kama zimetokana na Mungu. Sasa nikiangalia neno hili la kujaribu, mara nyingi shetani ndiye aliyemjaribu Yesu. Sasa na sisi tunajaribu kwa namna gani? Naomba unisaidie.
Oh, haleluya. Zijaribuni hizi roho kama zimetokana na Mungu. Njia moja kubwa ambayo inathibitisha, itamthibitisha mtu anayefundisha neno lililotoka kwa nabii, kama ni mtu ananena kwa lugha, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Kwa sababu mtu anaweza akaleta ujumbe ambao ukiupima kwenye neno unaona neno linafanyaje? Linakataa. Kwa hivyo maana ya kwanza ya kuzijaribu roho ni kuzipima na neno la Mungu. Sio kwamba utende. Neno limetumika kuzijaribu. Hazina maana utende usubiri matokeo. No. Maana yake ni kuzipima kwa neno la Kristo. Kwa sababu Biblia ikisema zijaribuni hizi roho, sio tu katika kunena. Roho ni kitu kinachotenda kazi. Roho ni kitu kinachotenda kazi. Kwa mfano sasa hivi tunapoona watu wanahubiri kutumia sijui mafuta, kutumia sijui keki, hiyo ni roho. Hiyo ni nini? Ni roho. Kuijaribu ni kuipima kwa neno la Mungu ya kwamba ni sahihi, huu ni utendaji wa Mungu. Oh, haleluya. Hebu tusome somo wa Korinto wa kwanza hiyo hiyo 12 mstari wa 4. Anza mstari wa 4. Utendaji wa Roho Mtakatifu unatofautiana, na pale unapokuwa unatofautiana lazima tupime na neno la Kristo.
Kwamba hii roho inayotenda hivi ni ya Bwana ama sio ya Bwana. Biblia inasema, kipaza sauti kipo hapa. Haleluya.
Mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Haleluya. Kwa hivi Biblia inaposema hizi roho ni namna hata ya utendaji kazi. Wachungaji wanatofautiana, wainjilisti wanatofautiana. Utendaji kazi. Wanatenda kwa roho wa Mungu ambaye Biblia inasema roho ni yeye, ama wanatenda kwa roho wa giza. Hupati jibu popote, ni kwa kulipima kwa neno la Mungu. Moja. Pili ni kwa wewe kuingia na kumwomba Mungu. Soma Waefeso 1 mstari wa 17 nadhani na wa 18, ili Mungu akupe kuona, akupe mafunuo
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa
katika kumjua, katika kuzitambua roho.
yeye.
Oh, haleluya. Kwa hivi kwanza zipime kwa neno. Pili, muombe Bwana, maana kinaweza kikafanyika kitu ukakosa neno la haraka, si kweli? Sasa unatakiwa umwombe Bwana ufunuo kabla haujakubali utendaji kazi wa ile roho ama wa ile huduma ama wa yale mafundisho. Oh, haleluya. Ngoja niwape mfano tu mmoja, waweza kuketi. Kuna grupu moja linaitwa Motomoto TV. Kuna mtu katuma hapo mafundisho. Anasema kwenye familia kuna utawala wa aina tatu. Akasema unaanza utawala wa baba, unafuata utawala wa mama, unafuata utawala wa watoto. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Hiyo ni roho ya kuzimu ambayo inataka familia ziparaganyike. Yaani mwanamke aseme hii miaka 5 ya kwanza ilikuwa ni wewe, hii miaka 5 inayokuja ni ehe. Alafu miaka mingine watoto waseme zamu yenu imeishi. Hiyo ni roho ya kuzimu. Katuma. Na mimi kwa sababu niliona hicho kitu ni roho, maana sijawahi kujibu na huwa sijibu kwenye magrupu, lakini hiyo kwa sababu niona ni roho ya giza nikajibu kwamba hiyo ni roho ya shetani, anawadanganya watu. Yaani anaona watu wanavyoishi, wazungu sijui watu gani na nini, si ndio? Alafu mtu anaweka kitu ambacho ukikipima unaona kama kweli kinatokea katika maisha ya watu, ili ukikubali. Haleluya.
Asante Askofu, tunashukuru kwa somo zuri. Naomba tu kuelewa hapa kidogo kwenye Wakorintho 14 mstari wa 27. Neno la Mungu limeruhusu kwamba kanisani wanaweza wakanena wawili au watatu, lakini anasema kati ya hao lazima apatikane mmoja wa kufasiri, kama vile ambavyo umekuwa ukisema hapo nyuma. Lakini inaweza ikatokea kanisani mtu akajazwa na Roho akaanza kunena, lakini baadaye huyo huyo akaanza kufasiri. Sasa hii ni sawa? Huyo huyo akanena, lakini baadaye huyo huyo akaanza kufasiri aliyokuwa akiyanena. Hiyo ni sawa?
Jibu ni ndio. Haleluya. Anakuwa amepata tu neema ya kwamba amepewa kunena na amepewa kufasiri. Na inawezekana, unajua huyu Mungu huwa anaangalia kundi lililopo, si ndio? Akiangalia wengine walioko pale, hakuna mwingine sasa anaweza akamtumia kufasiri. Kwa hiyo anaendelea na huyu huyu.
Amina. Anaendelea na huyu huyu, isipokuwa